Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rab, zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya surati Al-A'la. Tulisimama katika kauli fadhakir in nafa'at dhikra. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tukirudi nyuma kidogo, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha ili usisahau. Illa ma shaa Allah, ila akipenda Mwenyezi Mungu, ila akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu, hakika yeye, ya'lamu jahra wama yakhfa, anayajua yaliyo jahar, yaliyokuwa dhahiri, wama yakhfa, na yaliyofichikana. Taban tushaelezea aya hizi, basi tunaongezea ongezea kidogo kwamba innahu ya'lamu aljahra, anayajua yanayodhihirishwa yote. Ya'lamu aljahra wa iwe nini, wa ya'lamu ma khafa, yaliyofichika. Lakini jahra wal khafa, lakini hapa imetoka wama yakhfa, mfumo mwingine aljahra, kitendo hichi fi'il imewekwa hapa, imetumika nini? Ma wama yakhfa, yaliyofichika. Ma bimaana kila kitu anakijua. Yakhfa hajasema khafaa kama biism, huko hapa ametumia fi'il tena mudhari. Imekuja katika mfumo nini? Mfumo wa simple, wa present. Na mfumo wa present huu una maana kwamba wakati wowote ule Mwenyezi Mungu anajua kuwepo kwamba wama yakhfa ma tufidu al-umuma, kila kitu kinaingia. Na akhfa wama yakhfa katika mfumo wa kila mara wa hadhir mudhari, dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba kila kitu na wakati wowote kilichofichika Mwenyezi Mungu anakijua. Na ikiwa kilichofichika tunajua yeye mwenyewe ni alimul ghaibi, mwenye kujua ghaibi yote Allah, na baadhi mengine special kwa ajili yake mwenyewe tu Mola hajampa mja wake yote. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahada illa man irtada min rasul, anaridhika naye katika wajumbe wake anatuma hapa kidogo. Kwa hivyo ilmu ghaibi iko kwake. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh ma bainahuma wa ma tahta thara, mbinguni, ardhini, baina ya mbingu na ardhi, chini ya ardhi, kila kitu cha vyake. Wa in tajhar bilqawli, na kama wewe utadhihirisha kauli yako, bimaana hata usidhihirishe, hiari yako. Wa in tajhar bilqawli, penyeza pale, au la tajhar bilqawli, usijahirishe, usidhihirishe sauti yako. Ukidhihirisha, usidhihirishe, ndio maana yake, sio? Wa in tajhar bilqawli fa innahu, lakini kwa jamaa baada ya kukwambia au la tajhar au usidhihirishe, kakuletea vingine zaidi kubwa zaidi kuliko au usidhihirishe. Wa in tajhar biqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Hapa katumia sir, siri, anajua siri zote. Wa akhfa, na yaliyofichika zaidi kuliko siri, yaliyofichika zaidi kuliko siri. Hapa akasema innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, al-jahr wal khafi, kuko sir wa akhfa min as-sir. Siri yoyote yaliyofichika kila kitu, lakini mtu binadamu ikiwa na siri yake anajua yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu anajua siri yake. Taib, ma akhfa min as-sir, Mwenyezi Mungu anajua kilichofichika zaidi kuliko siri nini? Inaweza kuwa nini kitu ambacho bado hakijatokezea kitakuja kuwa siri kesho. Kwa hivyo wewe utakaye kuwa sahibu hadha sir, wewe mwenyewe hujui, Litatokezea jambo, mimi nitabana, sisemi tena, simwambii mtu. Anaificha siri ile mpaka anakufa, hamwambii mtu, au sio? Siku moja kabla yake alikuwa hajui kama litatokezea jambo lile, na kwa hivyo habari ile hatoielezea kabisa, habari ile ataizuia, au sio? Mpaka kufa kwake hatumwambia mtu. Sasa ile ni akhfa min asir, kwamba si haijawa siri bado. Hiyo moja katika maana haijawa kuwa siri kwa mpaka leo haijawa siri, na Mwenyezi Mungu anajua wama yakhfa wakati wote katika sighat mudhari, present simple, bimaana kwamba wakati wote unafahamu mfumo wa mudhari kwamba hata fi mustakbal inaingia. Nabii Isa alivyosema kwa kusoma yale maneno katika Surat Maryam, wassalamu alayya yauma wulidtu, fi'l madhi, na amani juu yangu siku niliyozaliwa. Wa yauma, ile wulidtu fi'l madhi, sio? Wa yauma amutu, na siku nitakayokufa. Kwa hiyo mudhari bimaana wakati wote fi mustakbal, ina maana kwamba hajafa bado. Wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, hajafufuliwa bado. Kwa hivyo hizi mbili zote zitakuja fi sighat mudhari biqasdi almustaqbal. Naona mudhari kwa kusudia nini? Mustakbal, mbele huko. Kwa hivyo hapa tukisema wa in tajhar bilqawli au la tajhar, haimo hiyo au la tajhar, lakini imo maana ndani yake, ipitishe in between the lines katikati ya mistari. Fa innahu, maana yake utapata fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, siri anajua na iliyofichika zaidi kwa siri, yani haijawa siri bali itakuja kuwa fi mustakbal, itakuwa siri. Au wewe mwenyewe una mambo yako chungu zima weka siri na una mambo chungu zima amefichika. Sisi tunajua tunavyosomeshwa katika nini, katika akili inayofanya kazi, yale mambo ambayo yalikuwa active kichwani kwako, ambayo unaweza kureason, ukajibu, ukauliza, ukaelezea, ukapinga, ukakataa, yapo katika nini, mbele ya akili ya macho yako na akili yako. Wakati ule unasema hii katika conscious mind, au sio? Katika mind iliyokuwa nini, inafahamu wai, al-aql alwai. Halafu inakuja vitu ambavyo nini vinadidimizwa chini ya nini, nakwenda chini, memory kubwa unajua kuliko memory ya kompyuta, sijui GB ngapi Mwenyezi Mungu ametuumbia, zinakwenda chini, zinakwenda chini, zinadidimizwa, zinakuja new information juu yake. Sasa ile inakaa katika nini, katika subconscious mind, inapotakiwa inachomolewa, lakini ipo wakati ule huikumbuki, haimo katika lugha yako unayotumia kila mara katika. Kwa hivyo katika subconscious mind chini yake. Sasa maalumati yale Mwenyezi Mungu hadhara katika inaingia nini ya jahra wa ma yakhfa. Inaweza. Taibu, kuna mengine oh, imetokezea miaka 60 nyuma, nitakumbuka wapi? Akhi, ulikuwa wewe ukumbuki hivi na hivi na hivi, sikumbuki kabisa. Maanake hii imetoka hata katika ile katika sio conscious mind wala subconscious, imekwenda katika unconscious mind. Naona. Kwa hivyo ile Mwenyezi Mungu anajua na kila kitu kitafunuliwa, waudhi alkitabu, kitawekwa wazi na kila kitu kitolewe, kielezwe. Kwa hiyo subhanak ya Rabb, anajua kila kitu, ya'lamu jama yakhfa. Kwa hivyo unaposema hapa katika aya unaposoma wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, sio? Na anajua mnaweka siri na mnayotangaza. Wallahu alimun bidhati sudur. Sasa yale akhfa unaweza katika subconscious mind na unconscious mind, Allah alimu bidhati sudur, yaliyokuwemo katika vifua vyenu. Taib, sudur ni vifua nje, lakini qasd sudur ni qasdi nini? Moyo uliokuwa ndani ya vifua. Moyo unabeba kazi kubwa sana ya imani na mambo chungu zima na siri na kila kitu. Naam, innama la ta'mal absar, unafikiri vinavyopofoka vikawa vipofu macho, pawa ya kuona la, inna hii albasar bas, innama la ta'mal absar walakin ta'mal qulub, yenye kupofoka ni nyoyo, allati fi sudur. Naipata maana hapa, wayalamu ma fi sudur, nyoyo ni kitu gani? Ma fi sudur inama la ta'mal absar, havipofoki macho yenye kutazama macho, lakini ta'mal alqulub, Hii qulub ikaondoka basira, hata ikibakia basar, unaona basira imeshakufa, ishakuwa nini? Kipofu. Moyo ukiwa kipofu, basi huoni chochote, imeshakuwa ran, kalla bal ran ala qulubihim, piga imesawijika, imekuwa nyeusi kabisa. Kwa hivyo tukitizama maudhu kama hii, fa innahu ya'lamu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, ni maana kubwa sana, nafahamika. Kwa hivyo wasiru qawlakum ijharu au ijharu bih innahu alimun bidhati sudur. Na kwa nini hoja hapo ukitaka anakwambia ala ya'lamu man khalaq, ala ya'lamu man khalaq, asijue yule ambaye kaumba? Bila shaka anajua. Khalas, hoja imekwisha. Wa huwa al-latif al-khabir, tunaposoma katika al-Mulk, tabaraka al-Mulk, wa huwa al-latif al-khabir. Taib, latif mara nyingi ukimuuliza yoyote anakwambia latif, maanake mtu lutfu, ule upole, upole, arrafa, halim, hilm, halim wa rauf, lakini latif ina maana mbili. Maana moja inakwenda katika rehma na upole na rafa, na maana ya pili inapokuja na mwenziwe na khabir. Taib, hapa latif mpole na khabir mwenye kujua habari zote, haiendi za kwenda kweli, haiendi. Na hapa idh qala Luqman libnihi wa huwa yaidhu ya bunayya la tushrik billah, kule pia kataja latifu alkhabir, in takum mithqala habati min khardal fatakun fi sakhrati au fi samawati au fi al-ard yati biha Allah, na kifichike popote, inshallah chembe ya khardali nduchu kabisa, ikiwa chini ya jabali, ikiwa mbinguni, ikiwa katika ardhi, ikiwa popote, ataileta, anaweza kuidhihirisha mbele yenu. Inna Allaha latifun khabir, imetumika tena kule mara mbili katika lutfu wal khibra kila pamoja. Al-latif yale yaliyofichika ndani kabisa, al-khabir yaliyokuwa dhahiri kubwa kabisa mbele yako, pia maana latif. Kwa hivyo ya'lamu jahra wama yakhfa, na latif wal khabir yaliyofichika maduchu kabisa, hata electronic microscope haioni, la Mwenyezi Mungu latifa anaiona, ikiwa kwa microscope, ikiwa kwa yaliyofichika katika nafsi za watu, ikiwa yaliyofichika fi batini al-ardh, deep in katika ardhi au popote pale, Subhanahu wa ta'ala anajua. Kwa hivyo ficha kauli yako, usema intajar biqawli fa innahu ya'lamu sirra akhfa, intajar biqawli fa innama, Mwenyezi Mungu anajua yote. Alafu asema nini? Illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Soma tu ya Muhammad, soma kwa taratibu, soma kwa sauti, jahir, ikhfi sautak, lete kwa jahra, lete kwa sir. Kwa unaposoma Qurani unasoma katika asri na dhuhuri, unasoma nini? Si kimya kimya. Mwenyezi Mungu yote anajua, yote yale unayokusudia Mwenyezi Mungu anajua. Hujayafanya, na ukiyafanya kuna dhambi zake, hujayafanya una thawabu moja unapata. Mkwenda kinyume na shetani kambafanya wenyewe, unipati mimi, ya Rab nastaidhu bika, unajikinga na Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hivyo ukitizama hii maana kubwa sana, innahu ya'lamu al-jahra ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra, tutasahilishia ya mambo mepesi kabisa. Basi wewe fadhakir in nafa'ati dhikra. Wanasema katika maana ambayo hatujaitaja katika kuelezea hii jana, fadhakir, wewe onya, wewe kumbusha, in nafa'ati dhikra, kama kukumbusha huku kunafaa, basi kumbusha. Tutaona kwamba tunaposema jambo kama hili, kuna jambo moja wanasema maulama katika masala fadhakir in nafaati dhikra, waonye ikiwa kukumbusha huku kutafaa. Hadhihi alaya ni aslun, wanasema aslun fi siyanati alilm, katika kuificha na kuizuia na kuikinga ilmu, an yubdhala liman la yastahiq, kupewa ilmu yule asiyestahiki, kwa sababu ataitumia ile kwa njia mbaya. In nafaat dhikra, kwake haina manufaa, kwake kuna madhara.
Anakusudia mabaya. Kwa hivyo mtu kama huyo si maslaha kwake kujua hii dhikri, na ndio kwa maana hii katika rai waliokwenda kwa baadhi ya maulamaa kwamba nini asli nini, ilmu iwe na heshima yake, sio kila mmoja apewe. Kwanza kwamba anaweza akaitumia ile kama silaha dhidi yako. Unaona, hilo moja. La pili, kama alivyosema Saidna Ali, wengine wakasema Ibn Mas'ud, kauli hii kuna wanaosema ni Abdullah ibn Mas'ud au Ali ibn Abi Talib, anasema ma anta bimuhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana libadhihim fitna. Sio wewe utakayekaa ukahadithia watu kitu chochote, kaumu ya watu, hadithi ambayo haingii katika akili yao, maneno juu ya ufahamu wao, upeo wa ufahamu wao, itakuwa fitna tu kwa sababu hujafikisha ujumbe. Kwa nini uzungumze nao kwa hasabu uqulihim? Itakuwa nini? Kuna mitihani mikubwa kwamba elimu ile haijaleta manufaa yake. Dhakir in nafaat. Kwa hivyo wazungumze na watu kwa mujibu wa uquluhum, na ndio kwa hivyo rai inakwenda sambamba na aya hii. Ali ibn Abi Talib, hii hakika ni Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, anasema hadithi nas bima tafhamun. Hii ni kauli ya Sayyidina Ali, hadithi nas bima tafhamun, waelezee watu kwa yale wanafahamu. Kwa hivyo ni maana kauli ile ikiwa ya Ali tena au Ibn Mas'ud, au kwa sababu watu wameona Ibn Mas'ud kasema na haya yanaelekea na haya hadithi nas bima tafhamuna, wakasema kwamba ni maana Ali ibn Abi Talib. Ikiwa wao iko haya, Mwenyezi Mungu anampa ujira wake kwa kutupa hikma kama hizi. Anasema hadithi nas bima tafhamun, alafu anakamilisha kwa kusema nini? Ile fitna yenyewe hata isije kana baadhi fitna kwa baadhi yao, ikawa maneno yale yakaleta athari mbaya. Anasema atuhibuna an yukadhabu Allahu wa rasuluhu, mnapenda Mwenyezi Mungu, mnaleta habari kisifahamike lugha, watu wakafahamu vingine. Wakasema kama maneno ya Mwenyezi Mungu basi uongo mtupu, haiwezi kuwa, au fitna au Mtume sasa atakanushwa Mtume sasa salam kwa yale unaosema, kwa tafsiri unaoitoa wewe kawa kinyume na yale yaliyokusudiwa. Kwa hivyo sema kwa yale na watu wanayofahamu. Sasa hapa kuna watu wanaofaidika, ndio tukafahamu hapa aya nini inasema, fadhakir nafati dhikra sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka na kunasihika na kufaidika man yakhsha. Sawa. Lianna hunaka aqwam, kwa sababu kuna watu qalu, wamesema hawenye kupinga wakati wa Mtume saa salam, washirikina wamesema la tasma'u li hadha alquran, msisikilize hii Qurani, walghaw fihi, jaribu kuinterrupt, leteni makelele, pigeni makelele tu watu wasikie, wasisikie. Walghaw fihi, piga kelele. Kwa nini? Laalakum taghlibun, wenda nyie mkawashinda, sauti yenu ikawa kali zaidi, mkawa you gain the upper hand, yani ikawa nyinyi bora kuliko wao, hawasikii wasisikie, ikawa haijaleta faida. Watu kama hawa hawafai, in nafa'at dhikra, kwa hiyo lan yanfa adhikra, lan tanfa, lan tanfa'uhum, haiwafai. Sawa. Kwa hivyo fa amthal haula ila arad anhum wajib, kukinga kwa elimu hii siwafikishie ni wajibu watu kama hao. Sayadhakaru man yakhsha. Na watu kama hao wakati wa Mtume saa salam walikuwa wengi, akina Alwalid ibn Mughira, Abul Walid, akina Uqba ibn Mu'ayt, akina Umayya ibn Khalaf, akina Amr ibn Hisham, Abu Jahil na wengineo, Utba ibn Rabia na wengineo, vigogo sanadid Quraish hawa.
Na wamekufa wengi katika Badr na wengineo baada yake. Kwa hivyo hawa ni watu ambao ilikuwa bure kusikia haya maneno, lakini ndio lazima wasikie. Taamim muhimu kuwapa watu wote, ili sio hoja kwamba la, mimi sijafikishiwa ujumbe, mimi ningelifikishiwa ningelisilimu, ningelifuata, ningeliamini, mimi sijafikishiwa. La, umefikishiwa. Bala qad jaatka ayati fakadhabta biha wastakbarta, imekujia aya zetu fakadhabta biha, umekanusha, wastakbarta, ukajeuri, ukaringa, ukajivuna, kibri yao umeshika, ukawa min alkafirin. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo tukiona aya kama hii sayadhakaru man yakhsha, tujiulize sasa, sayadhakaru, atakumbuka man yakhsha. Man yakhsha madha, mwenye kuogopa kitu gani? Watafuta maf'ulun bihi hapa, sio mtendo cha kutajwa chenye kuogopwa. Hudhifa almaf'ul litamim, hudhifa almaf'ul litamim, imeondoshwa kile kinachotaka kutajwa baadaye iwe amma kwa chochote kile unachokifia. Man yakhsha nini? Man yakhsha Allah. Naam, man yakhsha Allah, au sio? Wa sayadhakkaru nani? Man yakhsha. Ukiambiwa tu man yakhsha utataja vitu vitano sita hapo. Kila mwenye kuogopa, kumwogopa Allah ndio mwenye kuogopa Allah, kuogopa yaum alqiyama ndio mwenye kuogopa yaum alqiyama, kuogopa alwuquf baina yaday Allah, kusimamishwa mbele ya Allah ndio yakhsha. Yote yanaingia, sio? Kwa hivyo sayadhakkaru man yakhsha, yakhsha yaum alqiyama, ikiwa jawabu inakuwa alwuquf baina yadayhi, alaqiba, matokeo yake itakuwa vipi? Nitaweza kustahimili moto mie? Ile fikra kwamba mimi natiwa motoni naungua nateketea hivi, man yakhsha, yote yale yatakayotokeza siku ya Kiyama na kuungua kwake. Kwa hivyo matokeo yote anaogopa wengine, la, aibu zangu nilikuwa nikifanya vyote vikakashifika, siku hiyo itakuwa hatari. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, habari zote itaeleza ardhi, lianna rabbaka auhalaha. Kwa hivyo sayadhakkaru man yakhsha inakuwa aam, more general, inaita maana kubwa zaidi kuliko man yakhsha Allah, man yakhsha yawm alqiyama, man yakhsha aladhab, man yakhsha alaqiba, man yakhsha, man yakhsha, na zote zinaingia katika maana sayadhakkaru man yakhsha. Na tumesema hapa imetumika khashya, sayadhakkaru man yakhsha. Halafu aya pili akasema wayatajannabuha alashqa, atakengeuka na kujitenga nani? Alashqa, yule mpotofu kabisa, shaqi. Wa ashqa minhu wa alashqa. Hizi unapolinganisha vitu ukianza kwa sifa moja shaqiyun, wa minhum shaqiyun wa sa'id, katika Hud nasoma au Ibrahim. Saib, shaqi mtu mwovu, al-ashqiya watu waovu, ashqa shaqi ashqa min, comparative degree, big, bigger than, the biggest, al-ashqa. Mfumo wa kulinganisha baina ya viwili na vitatu au vina vyote kwa jumla, shaqiyun ashqa al-ashqa, kabirun akbar al-akbar. Sawa. Kwa hivyo hapa al-ashqa, the top of all katika shakhs, fakadhabuhu faaqaruha. Nani yule? Yule ashqa nnas, yule alikwenda fadamdama alayhim rabbi dhanbi nene, wakaenda wakamchinja ngamia wa Saleh, sio shaqa. Na tunaposema masala kwamba nini hapa kuna yakhsha wayatajannabuha, tajannub kukaa baid bijanibin akhar, janib akhar yani upande mwingine, janib upande, sio janbain, pande zako zote mbili, sio janib kukaa mbali, jambu yao baid an jambu nnas. Kwa hivyo yatajannabu, anachukua janib nyingine, yani anajitenga, maana nini? Anakaa mbali na, sio wayatajannabuha alashqa. Hapa akasema sayadhakaru man yakhsha wayatajannabuha Al-ashqa. Kule katumia kinyume, atakayeingia hapa nini? Sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka akafuata mwenye kuogopa. Alkhashya imetumika kuogopa. Na pili alashqa, asiogopa na akafanya anachotaka kwa jeuri, kwa dhulma, kwa kibri, kwa uovu, kwa uharibifu, kwa ufasadi, kwa kila kitu. Hapa kule katika sura Laili tumesema nini? Anasema kwa la yaslaha illa al-ashqa. Hapa imetumika katika Laili, kule la yaslaha, atoingia moto huo illa nani? Al-ashqa. Kwa hivyo ashqa iliyotajwa hapa hajatajwa mwenzio kule kwenye Laili, katajwa hapa yakhsha, kinyume cha ashqa. Kule kasema nini? La yaslaha, atoingia moto huu illa al-ashqa alladhi kadhaba, alokanusha, watawalla, akageuka, hataki kufuata. Kule kasema wasayujannabuha, hii na hapa amesema wayatajannabuha, sio? Lakini yatajannabuha nani? Kinyume baina mwovu na kheri, au sio? Yule kuogopa atasalimika, atajitaa kukataa kufuata al-ashqa. Kule imetumia la yaslaha ila al-ashqa, wayatajannabuha, atajiepusha nayo nini? Haya al-atqa. Kwa hivyo kinyume al-ashqa directly al-atqa, na kinyume cha al-ashqa pia alladhi yakhsha, man yakhsha, wayatajannabu al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka. Attaqi, hata afikie stage ya taqwa lazima awe nani? Alladhi yuti malahu. Na kwa nini anatoa mali yake? Yatazakka, kujisafisha. Kwa hivyo ukitizama katika aya nyingi, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq, lau ungeniarisha kidogo, naona ahli sadaqa vipi wanaopata ajiri kubwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ile imewatakasa duniani. Mali inataka, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum, inasafisha, watuzakihim. At-tahr wazaka, yani tizama, kutahirishwa, kusafishwa, kutakaswa, yote inakuja maana katika khudh min amwalihim. Kwa hivyo mali, kwa sababu hakuna kitu kigumu, ibada utasali kutwa kucha mpaka sijida itapiga weusi kote hapo kwenye kipaji, lakini pesa ndururu haitoki au sio? Na wengine wepesi kabisa, mkono kwa wazi kabisa. Na ile inataka subra, ile inataka nini? Mtu anayependa kujitakasa. Na Mwenyezi Mungu kataja sasa sababu al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Tena hatoi kwa sababu kujionyesha, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbih. Hafanyi kwa ajili ya na afanye watu waone, kwa sababu ana lengo lake, anataka kule anategemea kubwa kuliko ile analotoa. Si ndio wanafanya watu kwa maslaha, sio? Hawatoi kwa maslaha, ila ibtigha wajhi rabbih al-a'la. Anataka nini? Radhi za Mwenyezi Mungu alikuwa juu kabisa, na Mwenyezi Mungu atamridhisha, wala sawfa yarda. Tutakuja baadaye tukupeleza hii, tutapitia tena al-a'la, tutalinganisha inshallah katika surati Laili. Mengi hapo ya kulingana baina huku na huku. Tayib, hapa kwa hivyo tunaposema sisi sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa, sayantafiu man yakhsha, asio rabbahu jalla jalaluhu, man khashiya ar-rahmana bilghaib, mwenye kumwogopa Allah na ilhali beyond his perception, zaidi kuliko vile uweza kufahamu Mwenyezi Mungu yupo hayupo. Ndio akaenda watu katika kuwa ma-agnostic na kuwa nini ma-atheist na nini, yuko wapi Mungu? Sioni dalili yote yani. Lakini huyu jua kwamba hamuoni Mwenyezi Mungu akamwogopa. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hao ndio lahum maghfiratun wa ajrun kabir, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Na katika sura Qaf tunasoma hapa man khashiya arrahman, hii ashka sura unajua sadhakar man yakhsha, man khashiya arrahman bilghaibi wajaa biqalbin munib, akaja na moyo wa kujisogeza kwa Mola wake kutaka radhi zake, wa kujisogeza kwa unyenyekevu mkubwa, kalbu inayorudi nyuma ikaelekea ikaja kwa Mola wake Kwa hivyo imekuja kwa hofu kubwa, haiwezi kuja kwa Mola ikawa na jeuri zake abadan. Qalbun munib wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rudini kwa Mola wenu na msalimu amri kwake, katika surati Zumar. Taib, kwa hivyo tutaona kwamba hapa wayatajannabu al-ashqa na mifano kama tulivyowataja hawa. Kwa hivyo hawa watu mfano hawa mimman atau an amri rabbihim, akina Walid ibn Mughira na Abu Jahil na Utba ibn Rabia, Uqba ibn Mu'ayt na wengineo, Umayya ibn Khalaf, hawa miongoni mwa alladhina atau an amri rabbihim, waliasi amri ya Mola wao, waasau rusulahu wattabau amra kulli jabbarin anid, wakafata amri ya wale majabbar na wenye inadi kabisa. Hawa ndio wenye kustahiki nini? Moto. Wasayajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra. Inshallah kesho tutaelezea hii maana alladhi yasla an-nara al-kubra na kuendelea, hata kama tunaweza kumaliza inshallah tutajitahidi kesho inshallah. Hadha wallahu a'lam.